Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, bado tupo katika kuelezea hizi aya tatu ya Surat Al Hashr, aya ya 8 na ya 9 na ya 10. Kama tulivyosema, aya ya 8 ni special kwa ajili ya almuhajirun. Almuhajirin waliohajiri kutoka Maka ni wa mwanzo kusilimu, kwanza kushuka kwa wahi mpaka miaka 13 kupita Waislamu wa Maka wakipambana na kila aina ya adhabu na mateso, na hawakuwa na raha kabisa, hasa wale watu wa hali ya chini, mafakiri na wale waliosilimu katika watumwa na wale ambao wasiokuwa na aila za kuwakinga watu wao. Mwenye familia kubwa ana watu wake wa kumlinda. Uislamu na kufuru, ushirikina, tofauti kubwa moja kwamba al-ukhuwa fi al-islam hiya rabita qawiya jiddan, undugu wa Uislamu wa dini ni kamba iliyoshikamana kwa nguvu sana kuliko ndugu wa nasab. Wa nasabu tu jamaa, yule ndugu yangu yule, hamna ile imani iliyowafanya kwamba wawe kuliko hata ndugu. Sikwambii tena kwa ndugu kwa damu, ndugu kwa damu martaba ya chini mbele ya ndugu kwa imani. Innamal mu'minuna ikhwa. Imefika hadi mpaka Mus'ab ibn Umair anamwambia Ansari mwenziwe, Muislamu mwenziwe, baada ya vita ya Badr, anamwambia huyo mtie katika wale mateka, maana wameteka watu 70, mmoja katika hao nduguye Mus'ab, lakini alikuwa katika ushirikina. Anaambia nduguye yule Ansari kwamba mkaze kamba zake vizuri huyo, wazee wake wana pesa nyingi hao, watatoa fidia kumchukua mtoto wao. Mus'ab unasema hivyo na wewe ndugu yangu? Akamwambia la, huyu ndio ndugu yangu, sio wewe. Tazama namna gani undugu katika imani ulivyokuwa na nguvu sana. Kwa hivyo almuhajirin walipokwenda Makka, Madina kuhajiri, Mwenyezi Mungu amemfahamisha mtume wake kwamba hawa wafanye wawe ni ndugu na Al-Ansar. Al-Ansar na wao wapate heshima kwamba walionusuru dini, wapate heshima kwamba wamewapokea ndugu zao waliokuwa hali zao ngumu kabisa, wakawapa kila aina ya msaada walikuwa wakihitajia. Ndio kawa kwamba al-ukhuwa fi din, undugu katika Uislamu una nguvu zaidi kuliko ukhuwa fi nasab, kuliko nasab. Hivi ndivyo walivyowapokea, amewapa mali zao, na Mwenyezi Mungu anatuelezea katika aya 9. Aya ya 8 hii lilfuqara almuhajirin, hawa tumeona sifa zao sita zilizotajwa, tushazielezea, hatuzipitii tena. Wametolewa majumbani mwao, wameacha mali zao wote kwa sababu wanataka radhi za Mwenyezi Mungu, wanataka kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu na kuinusuru. Hawa Mwenyezi Mungu anasema hasa kwamba hawa ni wa kweli, wamefanya yote kwa ajili ya imani yao iliyokuwa nzito. Mateso yote ya Maka wamestahimili. Ukisikia habari za Bilal namna gani akiteswa katika joto, jua kali kabisa, anawekewa jiwe zito, lakini anasema ahadun ahad, Allahu wahidun ahad. Naam. Kwa hivyo ukitizama namna gani wale walikuwa hali za chini walivyoteswa, mpaka nafika mtu anaambiwa ukfur bi Muhammad, sema Muhammad kufuru, ukataa, sema kwa Muhammad si mtume, na inabidi anasema kwa jinsi adhabu ilivyokuwa kali, mpaka nakwenda nalia kwa mtume, ya Rasulullah, mimi nimesema wewe sio mtume, nimekufuru na dini yako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia kaifa tajidu qalbak, waonaje moyo wako katika hali gani? Akaambia qalbi mutma'innun bil iman, umetulia katika imani basi. Ila man istukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, ila anokirihishwa sema kwa nguvu ibn, lakini moyo wake umetulia katika imani. Hiyo ndio muhimu. Mwenyezi Mungu anatazama katika nyoyo, hatazami katika kauli unasema eh. Kwa hivyo tulia kwa moyo, sema watakapokuambia sema, sema. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ndio muhimu zaidi, umekubali. Naam, hawa ndio sadiqun wa kweli.
Na walipokuja Madina na wao wakabeba sifa nyingine nzuri kwamba wao ndio waliomtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mali zao na nguvu zao na kila kitu chao. Wamemtizama Mtume na kumhami na kumlinda kama wanavyolinda watoto wao na mali zao. Hapa Mwenyezi Mungu anawasifu katika aya 9, walladhina tabawwa'u dara wal iman. Aya 8 special muhajirin, aya 9 special ansar, watu wa Madina ambao Mwenyezi Mungu anawataja kwa sifa hizi, sifa zao tabawwa'u dara wal iman, wametoa majumba yao na imani zao kwa kuipokea dini hii, walikuwa wamejawa na imani katika nyoyo zao. Hawa walikuwa yuhibbuna man hajara ilayhim, Allah anasema wanawapenda sana waliokuja wakahamia kwao, waliotoka Makka wakaja Madina, wanawapenda sana. Na hii ni shahada kutoka kwa mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, akiwasifu hawa al-Ansar, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale waliokuja wakahajiri kwao. Isitoshe, manake mtu anaweza akakukalia nyumbani na moyo wako una raha, unacheka tu mdomoni, lakini amejaa ndani ya moyo wako undani uliokuwa ndani huko haondoki naye tena, kanikalia hapa kama nini si, au sio bwana? Si ndio inavyokuwa hivyo? Anacheka tunamwanya, lakini huku anasema chungu zima, na huenda akawa anaambia rafiki zake kwenye, kanikalia tu bwana, hataki hata kuondoka leo, wiki nzima yuko nyumbani leo. Ndio binadamu walivyo. Lakini sasa hawa katika nyoyo zao Mwenyezi Mungu anatufunulia vipi, kitu gani kipo katika kimo ndani ya nyoyo zao. Anasema yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda kwa nyoyo zao, wanawapenda kwa vitendo. Ilipokuwa undugu baina ya muhajira na ansar, wamegaa wanawagawia mali zao, wakawa wanagawa nusu kwa nusu kama ndugu anastahili kupewa, bali mpaka amefika hadi kama tulivyosema, watu wako tayari kuacha wake zao, amwache ili aolewe na yule muhajir nduguye Abdurrahman ibn Auf alipoambiwa na nduguye akaambia, la barakallahu fi ahlika wa malika, Mwenyezi Mungu akubarikie katika mali yako na watoto wako, basi mimi nitafutie pahala basi duka hivi nikafungue, kwa sababu mtu wa biashara mwema hodari, dullani ala suq. Na hivi ndivyo walivyo, yuhibbuna man hajara ilaihim, jua kwamba wanawapenda wale waliohamia kwao, yani almuhajirina. Alafu Mwenyezi Mungu atuambia wala yajiduna fi sudurihim haja, wala hawaoni choyo wala hawaoni chochote wala haja yoyote ya kuwakera kwa sababu wamekuja pale na alafu ngawira wakapewa mima utu kwa kile walichopewa na Mwenyezi Mungu na kile Mwenyezi Mungu aliojalia kwamba mali ya Muhammad wagawie almuhajirina lilmuhajirina, wapewe alfai ngawira ile iliyopatikana ya Bani Nadhir, wapeni hawa. Wala yajiduna fi anfusihim hajatan mimma utu, sio kwamba wamefanya undani na minyongo kila kwamba wao ndio wamepewa, sisi hata kidogo basi wangetudanganya kwa hichi. La, walikuwa hata tone ya wivu au undani au choyo au hali yote ile hawakuwa nao, kwa dalili ya Mwenyezi Mungu anatufunulia kuhusu al-Ansar. Hii ndio hali ya al-Ansar. Wayuthiruna ala anfusihim, juu yote haya walichokuwa nacho na kitoa, na hicho hicho walichokuwa nacho pia wanapo wenzao wao wanastahimili, wanasubiri wakae bila kuwa nacho. Wayuthiruna ala anfusihim, na huwapendelea wenzao walmuhajirina walikuja dhidi ya nafsi zao, hata nafsi zao walikuwa hazipendelei, wanastahimili. Wayuthiruna ala anfusihim, wanawafadhilisha wenzao, walau kana bihim khasasa, jua kwamba wao walikuwa ni wenye kuhitaji sana, hawana ndo hicho hicho kiduchu walichokuwa nacho, hata hivyo wanawapa wenzao, wanastahimili, wanakuwa na subra kubwa. Hii pia sifa nyingine. Sifa ya mwanzo kwamba wanawapenda waliohajiri kwao. Sifa ya pili, hawajawa na undani wowote wala choyo wala kukasirika wala chochote, bali nyoyo zao zilikuwa safi mbele ya ndugu zao wahajirina. Sifa ya tatu, Mwenyezi Mungu anasema kwamba Hata walichokuwa nacho pia na kigawa. Najua kwamba wanacho kidogo kiduchu, sio kidogo, kiduchu basi hata hicho anatoa. Hii ndio khasasa yenyewe kwamba hana ila cha kuhitajia, muhtaji hiki kitu, hata hivyo na hapa wenzao. Na hapa ndio anatufundisha Mwenyezi Mungu katika hii aya, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hii kama utafanya hali hii, basi Mwenyezi Mungu amekuwa amekusafisha na ule ubakhili wa moyo na choyo na hasad uliokuwa nayo katika nafsi. Wengi wanazo, hata kuwa nacho wao wanaonea nyingi wenzao, hata kuwa nacho wao hataki wenzao wapate, anataka kila kitu kiwe chake tu, kiwe anacho yeye tu, na anastahiki nini kuwa nacho yule? Namna hivyo ndivyo watu walivyo. Lakini hawa Mwenyezi Mungu anasema ikiwa Mwenyezi Mungu amemjalia mtu kumwondoshea ule ubakhili wa moyo na ubakhili wa kiwiliwili, kwa sababu albukhl wa kiwiliwili, lakini shuh, ubakhili wa moyo ni maradhi ya moyo. Shuh, waman yuqa shuha nafsihi, na yule mwenye kuepushwa na shuh, ule uchoyo wa nafsi yake. Waman yuqa shuha nafsihi, yule ambaye anaepushwa na uchoyo wa nafsi yake, faulaika humul muflihun. Kule mwanzo almuhajirina, ulaika humus sadiqun, kwa kweli hasa katika vitendo vyao na imani zao. Na hawa fa kule ulaika humus sadiqun, hapa fa ulaika humul muflihun. Na hizo zote katika sifa za watu wa peponi. As-sadiquna moja kwa moja watu wa peponi, almuflihuna qad aflaha almu'minun, waumini ndio wenye kushinda. Almuflihuna inashabihishwa na nini? Na mkulima mwenye kuvuna baada ya tabu yake yote aliyoitumia nguvu zake na wakati wake kwa ajili ya nini? Kungojea mazao na mavuno. Pale anapovuna ndio anapoona raha yake. Kwa hivyo waumini jitihada yote duniani wanayofanya waje kuvuna siku ya akhera, watiwe peponi katika starehe za huko. Fa ulaika humul muflihun. Naam. Na hawa ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwaondoshea ndani ya nafsi zao maradhi gani? Maradhi ya shuh walbukhl, ubakhili wa hali ya juu kabisa ndio shuh. Waman yuqa, na yule ambaye anayeondoshewa, anaepushwa na yuqa, yaqi, wiqaya, qu, ittaqu, yote maana moja, yani mche, kucha, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Qu anfusakum wa ahlikum nara, je, ucheni nyinyi na nafsi na watoto wenu na ahli zenu na moto. Ij'al bainaka wa baina nara wiqaya, jalia baina yako na baina moto kinga, pingamiza kukuzuia. Hiyo ndio maana wiqaya, kinga, wiqaya. Waman yuqa, na wale wanaokingwa, wanaoepushwa. Waman yuqa min qibali llah, Allah anawaepushia na kuondoshea maradhi ya moyo ya hasad na ubakhili na choyo bila shaka. Hii waman yuqa shuha nafsi, ashuh nasema daraja ya kufikia mpaka maradhi ya moyo, albukhl wa vitendo. Kwa hivyo albakhil shadid albukhl, shadid wa bukhl ndio alikuwa shuh huyo sahih. Na lakini anasema Mtume saa sallam anasema wa iyyakum wadhulm, jiepusheni na dhulm, fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, ujue kwamba dhulma ni giza tu cha kupeleka motoni siku ya Kiyama. Wattaqu shuh, na icheni, ittaqu ndio man yuqa shuha nafsihi, yule anayeepushwa na ubakhili wa juu kabisa wa nafsi yake. Wattaqu shuha, na Mtume anasema jiepusheni, jikingeni na shuh, ubakhili. Fa inna shuha, ujue kwamba huu ubakhili umesababisha nini? Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, Imewaangamiza waliokuja kabla yenu kwa ajili ya ubakhili wao, umewasababisha hamalahum ala an safaku dimaahum, wameendelea mpaka wakafanya nini? Kumwaga damu, wastahallu maharimahum, na wakahalalisha yaliokuwa haramu. Hivi ndivyo walivyofanya watu wenye ubakhili wa hali ya juu. Na qulubu al-ansar hazijawa hali hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaepusha na uchoyo huu, waman yuqa shuha nafsi, alafu akasema na yule anayeepushwa na uchoyo wa nafsi yake basi huyo ndiye aliyeshinda. Tujue kwamba mwenye kutoa falaisa bibakhilin wala shahih, hawi bakhili wala shahih man anfaqa fi sabilillah, mwenye kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu basi haingii katika listi ya shuh wal bukhl. Na yule ambaye mwenye kutoa zaka yake wa ata zaka falaisa min albakhil wala shahih, hayumo katika stage ya bukhl wa shuh, ubakhili na hali ya juu abadan. Na yule aliyemkirimu mgeni wa haki dhaif, akaijua haki ya mgeni, basi laisa bibakhilin wala shahih, ikiwa natekeleza haya. Naam. Na kuna baadhi ya usemi albakhili anasema alfaqir, ajabu ni kwamba alfaqir yaqna'u biqalilihi, fakiri anakinai na kidogo chake alichokuwa nacho anachokipata. Walbakhilu ma yaqna'u bikathirihi, na bakhili hakinai kabisa jua wingi alikuwa nao. Na anasema ajibtu lilbakhil, katika usemi wa kuhusu bakhili, ajibtu, naona ajabu bakhili, yaishu fi dunya aisha alfuqara, anaishi duniani maisha gani bakhili? Maisha ya mafakiri, hatumii, inafichwa tu. Ana khiari kukaa na njaa, ana khiari kula chakula cha rahisi, ana khiari kula kidogo kilichoharibika, hataki kutoa pesa. Albakhil yaishu aisha nini? Aisha alfuqara, kama mafakiri wanavyoishi. Lakini je, wayuhasabu fi lakhira hisaba alaghniya, na unahesabiwa siku akhira hisabu ya matajiri. Umetumiaje mali yako umeweka? Hivi ndivyo bakhili alivyo. Albakhilu man mata min faqrihi wa asha an-nas bighinah. Albakhilu washahih man mata min faqrihi wa asha an-nas bighinah. Anasema yule bakhili ni yule mtu ameishi mpaka ubakhili umemua, kafa katika ufakiri. Tunajua na mali chungu zima, lakini kafa kama fakiri, na halafu mali yake ikaliwa na watu wengine, wakastarehe wengine na utajiri wake ule. Ndio Imamu Shafii katika mashairi yake dai al-ayam tafalu ma tasha fatib nafsan idha hakama al-qada, achia siku zifanye zinavyotaka, moyo wako utulie ikishapitisha hukumu ya Mwenyezi Mungu na qadha wa qadari yake. Idha hakama al-qadha, Mwenyezi Mungu apitisha, sema naam, sami'na wa ata'na. Acha mambo yaende yatakavyokwenda, hali nzuri, hali mbaya, dai al-ayama tafal ma sha, achia siku zifanye zitakavyo, wewe uridhike na vile vya Mwenyezi Mungu. Na ili anasema katika shairi hiyo katikati, anasema kwamba bakhili, wala tarju samaha, wala tarju samahata min bakhilin, usitegemee kwamba takusamehe alikuwa bakhili abadan. Wala tarju samahata min bakhilin fama fi nnari lidhamani ma. Unafikiri unaweza ukapata maji wewe mwenye kiu, ukienda kwenye moto utapata maji? Si maji yote yashakauka, eh? Usitegemee maji kwenye moto, eh? Kabisa. Fama fi nnari lidhamani, kwa yule mwenye kiu asifikiri atapata maji. Huyu ndio bakhili wa shuh. Na Mwenyezi Mungu anasifu wal ansar, wa man yuqa shuha nafsihi faulaika wa man yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun. Sawa, eh? Faulaika humul muflihun. Halafu tunakuja hii aya, walladhina ja'u min ba'dihim, walladhina ja'u min ba'dihim, wale waliokuja baada yao. Nani hao? Unalosema kama nilivyosema kabla, Kwamba walisema wale masahaba, watoto wa masahaba, watoto wao ndio alladhina jao min ba'dihim, wameendelea na kazi nzuri sana, wameendelea na vita fi sabilillah, wameendelea na kuilinda dini, wameendelea katika na kueneza ilmu, wameendelea katika kila jambo aliloacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameonyesha picha nzuri, hasa wale matabiina wa mwanzo, walladhina jao min ba'dihim auladi sahaba wa auladi auladi sahaba, watoto wao na wajukuu zao na virembo vyao kama walivyosema wengine, bali wanaingia kila aliyezaliwa baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika listi ya tabi' wa min at-tabi'ina at-tabi'a, daraja ya mwanzo kabisa wale watoto wa masahaba, hao ndio mwanzo, lakini waliobakia wote waliobakia wanaingia katika neno alladhina ja'u min ba'dihim, na sisi tunaingia wale waliokuja baada yao mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo watu wako aina ngapi? Aina tatu. Watu wako nini? Wako aina tatu. Wanasema aina tatu hizo, annasu ala thalathati manazil, aina tatu: almuhajiruna wa mwanzo, walladhina tabawwa'u dara wal imana, ansari, na nani tena? Walladhina ja'u min ba'dihim. Hizi ndio aina tatu. Aina ya mwanzo nani? Almuhajirun. Aina ya pili walladhina tabawwa'u dara wal iman, ansar, watu wa Madina. Na aina ya tatu walladhina ja'u min ba'dihim, wale waliokuja baada yao mpaka siku ya Kiyama. Faajhid alla takhruja min hadhihi almanazil, jitahid kabisa usitoke katika aina hizi tatu, usitoke kabisa katika aina hizi tatu. Wewe katika hii aina ya tatu, walladhina ja'u min ba'dihim, nini sifa zao? Hii aya ndio inavyosema, aya ya 10. Kwa hivyo jitahidi usitoke. Ibn Abi Laila anasema annasu ala thalathati manazil almuhajiruna walladhina tabawwa'u dara wal-imana walladhina ja'u min ba'dihim. Anasema faajhid, jitahidi alla takhruja min hadhihi almanazil, jitahidi uipate japo ya mwisho, sifa zinazotakikana katika ya mwisho utekeleze, fanya vitendo vyao. Anasema kama wao ukawa unashindwa japo kidogo, na kama wengine walivyosema, wanasema nini wengine wanasema kun shamsan, kuwa kama jua, nuru yako iwafaidishe watu wote. Kun shamsan fa in lam tastati fakun qamaran, kama huwezi kuwa kama jua basi kuwa japo kama mwezi, mwangaza wa usiku mdogo wafae watu. Fa in lam tastati fakun kaukaban, kama huwezi basi jua japo kuwa japo ni sayari kaukab ndogo, na iwe kaukab mudhian, yenye kutoa mwangaza. Yani fanya kitu katika maisha yako uwafaidishe watu, katika ukarimu wako, katika elimu yako, katika dua zako, katika heshima yako, katika nini, kuwaombea watu dua, katika mambo yote yale utoe, uwe kaukaban mudhian, uwe japo sayari au nyota iliyokuwa nini inotoa mwangaza. Fa lam tastati, kama uwezi hata hiyo basi fakun kaukaban saghira, ndogo ambayo upande wa nuru inotoa isiyokatika kabisa, la tanqati, mpaka siku ya Kiyama, mpaka kufa kwako, na wewe uko katika kufanya khairat, kufanya mema, ili upate nini? Upate thawabu. Naam. Na alladhina sabaquna liliman, kama ilivyokuja katika dua hii, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hapa ni wale watu wote waliotutangulia kwa imani, wazee wetu, babu zetu, wazee wazee, karne baada ya karne zilizokwenda mpaka unafika wakati wa nini, wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao wote wametutangulia katika imani. Mwenyezi Mungu amewaleta kabla yetu sisi na amefanya jitihada kubwa katika kuendeleza dini ikafika mikononi mwetu kama ilivyo dini leo. Utazama katika vifua vya mamilioni kwa mamilioni ya watu, Qur'ani imejaa.
Wamehifadhi Qurani yote kwa mamilioni ya watu. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimehifadhiwa, bali hakuna Qurani moja iliyokwenda ikawa imekuja vingine au zimepungua aya, sio kama vitabu vya dini nyinginezo. Huyu ana vitabu kadha na huyu vitabu kadha, ndani yake mna upungufu, mna vilivyotolewa, vilivyoongezwa, vilivyobadilishwa. Almuhimu hapa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tuwe walladhina jau min ba'dihim, walikuwa sifa hizi, yaquluna, walikuwa wakisema nini? Hii dua lazima tuhifadhi, na wengi tumehifadhi, lakini tusiipuze. Kwa wale waliohifadhi na hawaisomi basi waisome kuanzia sasa. Wanasema nini? Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Hii ndio dua tuisome jamani, kila siku, kila mmoja iandike kwenye karatasi atie mfukoni, aisome some kila mara, akizoea wiki moja wiki mbili, alafu utaiweka hiyo, itakuwa mshetia katika moyo wako. Kwa wale waliokisha kuhifadhi na wanaisoma vizuri, wameshafikia stage hiyo. Kwa wale ambao hawajahifadhi, wahifadhi kwanza. Wengine wamehifadhi lakini hawasomi, anza kusoma. Waliohifadhi na anasoma, khair ala khair. Waliohifadhi hawasomi, tuhimizane tusome. Wasiohifadhi wala hawasomi, na wengine hawahifadhi lakini kila mara wanapitia aya hii wanasoma. Wengine la hawajahifadhi wala hawasomi, la, waanze kuhifadhi na waanze kusoma. Dua moja katika dua muhimu, kama unavyosema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, ina uzito wake, umetia kila kitu ndani yake. Kadhalika wape haki ya waliotutangulia, wana haki juu yetu sisi, wana haki juu yetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema, hawa wale waliokuja baada yao wamesema rabbana ighfir lana, tughufirie sisi, sio peke yetu, wali ikhwanina, na ndugu zetu, alladhina sabaquna, waliotutangulia bil imani, kwa imani. Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tufanye hii, ni kama amri kutoka kwa Allah kwamba tuwaombee waliotangulia katika imani. Leo mtu apitisha mwaka mzima, miaka miwili hajasoma dua hii kuombea walio imani. Taksir wala sio taksir, upungufu wala sio upungufu, bila shaka upungufu. Kwa hivyo dua hii tuisome, walladhina sabaquna bil iman, rabbana ighfir lana, sio sisi peke yetu tufanye uchoyo, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wacha hivyo tu, unaombea watu na huku unasema unafanya choyo, unasema vibaya. La, una haki ya kumtaja sahaba yote au tabi yoyote au yote, hujahungojee wewe uje uwahukumie hapa, si kazi yako. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema useme hii kauli ili uondoshe chuki yote au haki yote katika nafsi yako. Wala taj'al fi qulubina ghilla, wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu, wala usitujalie katika nyoyo zetu undani wowote ghil. Mmoja sasa akiwa anakasirika, anataka kutekeleza kulipiza kisasi, anasema nataka ni ishfi ghalili, nataka kuzima moto uliokuwa ndani katika moyo wangu na ghadhabu zangu, nikapige nikafanya hivi la wallah, usiweke undani ya Rabb, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, kwa wale walioamini, sio masahaba na tabi'in, hawa wetu sisi tunaishi nao hivi sasa, walioamini tusiwe wabaya kwao, bali hii inakwenda mpaka kwa masahaba na tabiina. Bibi Aisha akasema nini? Kama kwamba naona ulimwengu utakuwa hali gani. Bibi Aisha radhiallahu anha amesema umiru an yastaghfiru li ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, wameamrishwa waombee maghfira sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo anasema Bibi Aisha, umiru an yastaghfiru li ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam fasabbuhum, wameamrishwa waombee maghfira masahaba Mtume, basi lakini wamewatukana. Na hivi ndivyo watu wangapi wanasema dhidi ya masahaba. Waladhina jao min ba'dihim, wale waliokuja baada yao, na wengi sana, akina Ikrima, akina Said ibn Musayyib, Sayyid tabiina, bwana wa tabiina, wasema Sayyid Said ibn Musayyib, akina Muhammad bin Sirin huyu ana vitabu vya tafsiri al-ahlam, ndoto alikuwa akifasiri kwa namna ilmu ya juu aliyopewa na Mwenyezi Mungu, kina Hasan Basri, akina Shuraih al-Qadhi, Umar Khattab kamchagua awe ndio kadhi wao, na kakaa baada Umar na Uthmani na Ali na Muawiya miaka 60 sio akihukumu huyu Shuraih al-Qadhi. Akina Urwa ibn Zubair, mtoto Zubair ibn Awam katika 10 waliobashiriwa janna, Urwa na kisa chake, akina Masruq na Said ibn Jubair hawa na Mujahid. Mara nyingi unapopitia hawa wanafunzi wengine pia wa Ibn Abbas hawa, ukifika katika tafsiri qala Ibn Abbas, qala Mujahid, qala Masruq, qala Ikrima, hawa wote hawa ni katika vigogo vya tabiina walioibeba hii ni dini wakaieneza katika kuleta tafsiri, na maulama wa tafsiri mbali, maulama wa fiqh mbali, maulama wa hadithi mbali, akina Bukhari na Muslim, wote tabiina hawa lazima tuwasifu, lakini watu kazi yao kuwatia ila tu, hadithi za Bukhari rongi, hadithi nini, na wengi katika haya. Kwa hivyo inatosha, wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.